Kwingineko, wanasiasa wana lipi la kusema? Baadhi ya viongozi wa siasa wametoa wito kwa maseneta kulegeza misimamo yao mikali na badala yake kutafuta suluhu ya mgogoro wa ugavi wa rasilimali kwa serikali za kaunti unaoendelea katika bunge la Senate. Hayo yanajiri baada ya maseneta wanaopinga mfumo wa ugavi wa mapato kukosa kuwasilisha orodha ya maseneta watano kuwakilisha upande huo kwenye mazungumzo ya kutafuta mwafaka. Kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka amesema kuwa katiba ya mwaka 2010 inatoa hakikisho la usawa kwa maeneo yote nchini katika ugavi wa rasilimali na hivyo bunge la Senate linapaswa kutafuta mfumo utakaoleta manufaa kwa Wakenya wote.
Kuna mjadala huu wa ugawaji wa fedha ambazo zinaenda kwa kila mojawapo makaunti zetu 47. Kulikuwa na hali ya tatanishi katika baraza la Senate. Maoni yangu kama ambavyo niliteja hapa, nilisema hapa ni kwamba Equalization Fund iongezwe kimarudufu na subsidiary legislation inayohusu mambo haya yajadiliwe kikamilifu katika jumba la National Assembly na jumba la Senate, na hizo pesa 0.05% ziongezwe ili kwamba wale ambao wako na idadi pia ya watu wasione kama wamewachwa nyuma, kila mtu apate haki yake. Na kama kaunti hizi ambazo ni 18, 20 hivi ambazo zinapoteza fedha kutokana na formula ambayo CRA yenyewe imeunda, basi kila mtu apate under equalization fund, apate manufaa.